Salemu mwana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa. Ni kuwa sitegemei mambo ambayo ameyaleta mwaka huu kwa namna ya ajabu sana. Naomba unisikilize Tanzania na mtu yoyote ambaye upo kwenye mataifa mengine hata nje ya Tanzania. You have to listen to me. Kuna fedha inakuja, unabii juu ya fedha inayokuja. Nitaongea kwa kina kidogo kutokana na awamu ambayo Mungu ametuingiza ya upako wa nyakati za mwisho. Upako wa nyakati za mwisho. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakiombea ni miaka sasa, miaka of course kimekuwa ni maswali yangu, na katika maswali yangu mbele za Mungu nilikuwa ninaomba sana sana. Nafikiri kama ambavyo wengine watumishi wa Mungu wanaomba. Ulimwengu leo muda mrefu, hasa kwenye nchi yetu, kumekuwa na shida juu ya fedha. Fedha. Fedha imezika na imeharibu vipawa vya watu wengi. Unapoona watu wengine wako kwenye TV, maredio, unaweza ukafikiri ni wao tu wana kicha pekee. Hii Mungu alinionyesha kicha ajabu sana. Wako watu wengi ambao ni underground, wako chini, they have potential, wana vitu vingi vizuri na wameshindwa kuvidhihirisha kwa sababu ya fedha. Unakumbuka temptations, three temptations, majaribu matatu ambayo Yesu alijaribiwa. Moja, anaambiwa ukinisujudu, Shetani Lucifer anamwambia ukinisujudu nitakupa hivi. So wakati ninaomba ninakumbuka miaka ya nyuma nilitokewa na wachawi kwenye mji ambao nipo, wakubwa sana. Walinichukua mpaka jengo ambalo lilikuwa lina orofa ya chini. Wakawa wametamka kwamba huyu kijana asiwe na fedha wala watu wa kuwasupport. Wakati ule nilikuwa na watu fulani wana support, lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwepo akisupport, kumbe ana connection na watu hao kwenye ufalme wa giza. Alihama ghafla tu pasipo ugomvi wote, na akajaribu kuwaleta watu wengi ambao walikuwa wana support huduma kuondoka. Nafikiri hizo ni sufferings za watu hasa ambao wanaosimama katika kweli ya Mungu. So siku hiyo ameondoka, baada kama wiki tatu nikachukuliwa kule, naona meza ndefu sana iko demonic kwa sababu ilikuwa na damu za watu, yani nakshi yake iko kwenye damu, na those people were drinking blood, walikuwa wanakunywa damu. So meza ilikuwa ndefu kama zile za vikao ambazo zinakuwa kwenye corridor of power, kwenye hizi mamlaka za kiserikali, lakini wale watu hawakuwa wa kiserikali kwa sababu they were demons, na wengine ni kama watu ambao ni half humans, wengine wanadamu kamili. So wakawa wanaongea, wanasema tunajadili juu ya mji huu, watumishi ambao hawatakiwi wawe na fedha kwa sababu ya impact na neema ambao wameibeba ya kuwavuta watu kwa Yesu. Ujumbe huu unalenga tu kujua fedha, kuna fedha kinabii Mungu amenionyesha na kuja, lakini nani anaipokea na atafanya nini na hiyo fedha? So you have to hear me, kwa sababu nimepewa neema ya kutamka. Sawa sawa na ile Wafalme wa Kwanza 13 anasema akatoka yule mtu na neno la Bwana. This is the word of God. Akatoka yule mtu na neno la Mungu. So power ya neno la Mungu ambayo inaenda kuwasaidia watu, kama ambavyo Mungu alikuwa ananiambia mimi ni pamoja na wanaosaidiwa. So tumengoja muda mrefu kumwona Mungu. Ninakupa tu matumaini because Jesus Christ is the hope of glory. Tumaini la utukufu wa nyakati za mwisho hutumika katika usahihi pasipo kuchanganya vitu wala kuwaibia watu.
You know what? Fedha iliyotangulia imewafanya watu wengi walio na vipawa, they are doing a lot of issues. Wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vingine ni aibu hata uvisema. Sio vizuri kuwasema watumishi wa Mungu. Bado unajua imewafanya wauze vipawa vyao. Fedha imewafanya wabadilisha mlengo. Baada ya kumhubiria Yesu, wako kwenye biashara, wako kwenye business. Sio mbaya mtumishi wa Mungu kufanya biashara, but motive ya kwanza haikuwa hiyo. The first love ambayo ile to drive kuingia kwenye huduma, wengi imesambaratishwa na fedha, kama anavyosema katika Timotheo wa kwanza, shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Na wengine kwa kuipenda hiyo, wengine sio wote, wengine kwa kuipenda hiyo wamefarakana na imani. So the first meeting ambayo Lucifer aliniita kwenye mji huu ilikuwa ni wakati ambao watu wakubwa sana na matajiri wengine ambao wanashirikiana naye kuamini watumishi wa Mungu ndani ya mji huu wasio na fedha. Nilishangaa sana. Ilikuwa live, haikuwa ndoto. Nilikuwa nimelala tu, ghafla nikaona nahamishwa naenda sehemu. It's like mtu aliyekufa anaenda, ni kama mtu amekufa anaenda peponi. Ndicho kilichotokea kwangu. So meeting ilikuwa very harsh and they were very serious. They are very serious. Unajua, unaponisikiliza hivi, devil yuko so serious about money. Kwa sababu anajua fedha ni jawabu la mambo mengi, hata kwenye kutangaza injili. Miaka hii we need money. The grace of money ni unavoidable, haipingiki. So hear me, kwa sababu ni ujumbe ambao Mungu amenipa, na hata nilipotaka nikae kimya sababu amenipa nabii nyingi, lakini huwa akasema sema you have to speak forth, ongea kwa sababu either wanataka kusikia au hawataki kusikia. Ongea kwa ajili ya watumishi wangu, kwa sababu kila atakayesikia ambaye alikuwa kwenye maombi na ambayo nilikuwa nayo mimi kwa habari ya financial breakthrough na kwa ajili ya neema ya king ya transfer ya money kutoka kwa watu wa mataifa na kuja kwa watu wa Mungu. Wakati naongea hivi, I see the power of the Holy Ghost inakuja na neno hili, kila atakayesikia atauishwa na atatiwa nguvu na ataingizwa katika connection. Kwa unakuwa connected from heaven. Kuna mbingu zimefunguka kwa ajili ya neno hili. You are blessed when you are listening. So niliona wanakaa kikao na sikujua kwa sababu nilikuwa mchanga, sikufahamu nini cha kufanya. So kile kikao kililenga kunifungia mlango wa fedha, na kweli nilipitia wakati mgumu sana, mpaka nikaacha matangazo fulani ya Injili, mpaka nikaacha mikutano mingine ya Injili. It was very hard time, ilikuwa very tough, ilikuwa ni wakati mzito na wa ajabu. Basi nikiwa naomba, Mungu aliniambia mapema katika mwaka huu ya kwamba huu ni wakati wa hatua ya kuinuliwa kwa ajili ya watu wengi. And I didn't know, sikujua ya kwamba kuinuliwa kuna tegemea pia kiwango cha fedha uliyo nayo. Nilijua tu ni aina ya upako ulio nao. Very sad to say in this country kuna watu wengi Mungu amenionyesha wana vipawa but they are struggling kuhusu fedha, na wamebeba vitu vingi vya kuwasaidia watu, lakini potential zao zinazikwa, na at the end wanaweza wakaondoka duniani, kuna vitu hawaja accomplish kwa sababu ya fedha. It was sad kwa sababu niliona watu wanalia and walifika hatua wanalia mpaka machozi yanakauka, wanaendelea kulia wakati machozi hayatoki. They were crying, they see vision, wanaona maono yao, na siku zinaenda, time was running out. Hakuna namna wanavyoweza kufanya kwa sababu adui amewabana katika eneo la money, fedha. Lakini saa imefika sasa, na sasa ipo. Mungu anataka ujue kuna money transfer, kuna neema ya ajabu ambayo Mungu anaileta. There is a great revival financially. Bali unajua katika eneo la fedha ni principle, sio bahati. You need to hear me kwa sababu utaifahamu sheria ya Mungu kwa namna ya ajabu sana. So kilichonitokea ni cha ajabu. Kuna mtu nilikuwa namtamani, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza Afrika, sio Tanzania, mtu wa kwanza Afrika. Nimekuwa graced kukutana naye. Ni siku chache zimepita katika ulimwengu wa leo. Kama unavyojua, Yesu alikutana na Musa na Elia wakiwa wameshaondoka duniani. Ndicho kilichonitokea mimi, ambapo kuna mtu mmoja ameondoka duniani. Huyu mtu ni mtu mkuu sana, alikuwa mtu wa kwanza katika revival ya fedha, anaitwa Idahosa. Idahosa amefanya mambo makubwa sana ya pekee. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa. Alinitokea. Alipokuwa amenitokea, kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye sitamtaja hapa, alikuwa anaomba kwa habari ya fedha. Wakati anaomba kwa habari ya fedha, bosota kayoso, oh sorry. Wakati anaomba kwa habari ya fedha, huyu mtumishi wa Mungu akatokea akanambia twende, akiwa ametoka mbingu zimefunguka, akalenj. Alipofika kwenye ardhi amekanyaga, uwepo wa Mungu ukafunika lile eneo. Ni ulikuwa ni uwepo wa mamlaka ambao nitaka nikusomee mamlaka ya nyakati za mwisho ambaye Mungu anaileta kwa ajili ya watu wanaotumika kwa uaminifu, ambao wameamua kuwa waaminifu hata katika mazingira magumu. Unajua Yesu alitupa agizo ambalo linawashinda watumishi wengi. Wamepotosha ujumbe, wengine wanahubiri vitu ambavyo watu wanavitaka ili wapate fedha. Wameacha mission na wameacha the message ambayo Yesu aliwapa. Lakini sasa mamlaka inakuja kwa ajili ya remnant, mabaki ya watu wasiotia mavazi ya uchafu, ambao wameamua kusema kweli ya Mungu. It was marvelous. Aliposhuka Idahosa akaniambia twende. Aliponiambia twende, nikamkuta mtumishi wa Mungu amepiga magoti, anaomba kwa uchungu, hana namna ya kufanya huduma hii. He was crying bitterly, ana anguish, alikuwa analia. Oh, ni kama mtu aliyepoteza matumaini, hajui namna ya kutoboa kwenye mji, hajui namna ya kufanya kazi ile, lakini ana kipawa, ana nini, but no one, hakuna anayemsikiliza, hakuna anayemsikiliza. Na anajaribu kuorganize watu, but walikuwa mbali. Ghafla nikaona Idahosa amenichukua, akaniambia twende. Akalenj, alipokuwa anatembea hewani akashuka ardhini, uwepo ajabu ukawa umefunika lile eneo. What happens? Sikiliza. Hear me please. This is a gracious God. Ni Mungu wa neema anayeongea wakati. Maybe umelia katika eneo ile. You are going to see God. I'm telling you, you'll know that nilitumwa na Mungu. Nilitumwa na Mungu kwenye nyakati kama hizi. Oh my God, my Lord. Defizo sakade ali. Aliposhuka akaita mkono toka juu, akaita fedha kutoka mbinguni. Zikashuka dola nyingi sana. Yule mtumishi akawa amekabidhiwa, hakuwa hata naamini. It was unbelievable. Akanambia, Deo Gracious, utatembea na neema hii kwa sababu umeitwa kama mimi Idahosa. Idahosa alikuwa mtu wa kwanza kununua Benz, unakumbuka ile miaka, na watumishi walijua ameshanyikiwa kwa sababu alikuwa anahubiri kuhusu mafanikio, lakini ndio mtu aliyewahubiri zaidi ya nchi 100 za kizungu. Yani ameenda mataifa mengi kuliko Mwafrika yeyote yule. Nafikiri sasa hivi watakuwa wanavunja rekodi hiyo wakina Johnson Suleman, lakini Idahosa alienda mataifa mengi sana kwa sababu ya mpenyo wa fedha ambao Mungu alimpa na akawafungulia wengine. Shetani anagombana. Kumbuka zile temptations za Yesu kwa habari ya fedha, kwamba ukinisujudu nitakupa miliki zote hizi. Hear me. Hasa mnisikilize watumishi wa Mungu na nyie mnaoongozwa na watumishi wa Mungu. Hakuna kitu cha ajabu na cha hatari ambacho nimekiona ambacho is very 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 poisonous, chenye sumu. Leo hii watu wengi wanawafuata watumishi waliopotoka kwenye eneo la fedha. Unajua hatari ya nyakati za mwisho ni nani unayemfuata? Unaweza kuwa unamfuata mtu ambaye message yake imeshashikwa na adui, kwa sababu anafanya message kwa ajili ya kupata fedha, anafanya message kwa ajili ya kutengeneza chochote kile kitakachompa fedha, hata kama ni illegal, hata kama hakipo katika mpango wa Mungu. Lakini sio ambayo Mungu alituitia hayo, sio ambayo Mungu alitupangia hayo, kwamba fedha itutumikishe. Sisi tunatakiwa fedha itutumikie, sio itutumikishe. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali, never, never. Lakini leo unaona watu waliokuwa interested na fedha wameishia wapi?
Wamepoa. Unakuta mtu ni milionea, ni mtumishi wa Mungu, ni bilionea, lakini anointing hayuko tena alivyokuwa. Vipawa, hekima, nyota iliyokuwa inang'aa inawavuta watu, wanakuwa moto, wanakuwa watakatifu, haipo tena. Makanisa yamepoa, but people they have money. Sasa hivi hakuna mikutano, hakuna uamsho, there is no revival, hakuna cry, hakuna battle cry ya watu kulia kilio cha vita cha nyakati za mwisho, cha watu kutubu, cha watu kumwelekea Yesu. Messages zinakuwepo, ndio. Kuna watu wamepewa kufundisha prosperity. I'm not against kwa wale wanaofundisha prosperity, sipo kinyume nao, but wengine wameingia, wamelazimika kuacha ujumbe waliopewa na Bwana. Wanafundisha mafanikio kwa sababu wanahitaji fedha, sio kwa sababu wanahitaji mtumikia Mungu. Batuz gatei aila gotai mapleka do Solomon, mamlaka ya Mungu inarudi tena. Nilimwona mwanaume huyu ametoka mbinguni Idahosa, akasema baada ya kumwambia yule mtu fedha, dola zikatiririka pale, zilitiririka fedha za ajabu. Nikapewa andiko hili katika Danieli 7 mstari wa 27, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu mfalme wake, na ufalme wake ni ufalme wa milele, na watu wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Watu wote wenye mamlaka. Mungu anaenda kuachilia mamlaka ya fedha kwa watumishi wa Mungu. Niliona fedha inakuja, lakini sio kwa ajili ya kutufanya tufanye anasa na tuache mpango wa Mungu kama ambavyo wengine wametokea wamefanya hivyo. Fedha inakuja, lakini haitawafanya watumishi waingie kwenye uzinzi. Fedha inakuja, haitawafanya watumishi waingie kwenye anasa na kuishi kama watu wenyeji wa ulimwengu. We are strangers. We are sojourners. Sisi ni wapitaji katika ulimwengu. Fedha inapokuja ni kwa ajili tu ya kwamba kuishi kwetu ni Kristo. You have to know the purpose of God to make you to have a financial breakthrough. Unapopata neema, ujue kusudi la Mungu kukupa mpenyo wa kifedha. Unapopata mpenyo wa kifedha, Mungu ana lengo gani? So huyu Idahosa akanitia mafuta. I was anointed mpaka nimeamka nasikia nguvu za Mungu na mamlaka ya ajabu ilikuwa juu yangu. Akaniambia nenda kawaambie watu huu ni ujumbe umetoka kwa Mungu. I was anointed that day. Na ni mwaka huu, kwa sababu huu mwaka ni wa hatua kwa ajili ya watu kuinuliwa, kwa ajili ya watu wengi. Ni mwaka wa hatua. Mungu anakupa hatua wewe kuinuliwa kwa ajili ya watu wengi. Uliyekosea kutumia fedha, Mungu atakulea. Na ambaye hujawahi kuwa na fedha, unaenda kuwa na fedha. But you have to know that this is the end time. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Jesus yupo busy kama nilivyokuambia alivyonitokea siku ile. Yesu yuko busy sana kuandaa kanisa. So kutakuwa na neema ya fedha. Hear me, I see the presence of the Lord. Ile ile neema niliyokuwa naisikia wakati wa Idahosa, ninaisikia wakati huu na kuambia ujumbe huu. Kwa sababu Mungu yupo kwa namna ya ajabu sana kwenye neno hili. So fedha inakuja. Fedha inakuja kwa watumishi wa Mungu ambao wamelia miaka na miaka. Wana vitu vizuri, wamezikwa, wamedharauliwa. Unajua hekima ya maskini haisikilizi, na mtu tajiri mtawala maskini. So watu wengi ambao hawana fedha ni watu wazuri, wengine ni waaminifu, wana vipawa, but wanaona siku zinakatika, zinakwenda, wako mlangoni kuelekea makaburini, ni kama vipawa vyao vinaenda kuzikwa. Lakini Mungu anasema unakuja wakati wa kukomboa wakati wenu. Unakuja wakati wa kukomboa wakati kwa njia ya fedha. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Mafuta yanakuja namna ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye. Kuna kitu kinakuja kwa wale ambao hawakuwa kwenye mpenyo huo wa kifedha. Mungu anaenda kufanya vitu, lakini amenionyesha vitu vya ajabu vilivyotokea huko mwanzo, vitu ambavyo vilitokea havikuwa vizuri, kiasi kwamba watu wanaohitaji fedha wamekuwa hawana motive nzuri. Biblia inasema hivi, kupenda fedha ni shina la mambo mabaya, na wengine kwa kuipenda hiyo fedha wamejitenga na imani. Lakini Mungu anajua kuna kuwa na uamsho usio wa kawaida kuanzia sasa. Wewe ambaye umepewa kuwa kingdom financier, hakikisha unamtolea Mungu kwa namna ambayo hujawahi kutoa. Na wewe ambaye unamtumikia Mungu, Usibadilishe ujumbe kwa ajili ya fedha. Kama Mungu amekupa kufundisha kuhusu prosperity, fundisha. Lakini kama Mungu amekupa kufundisha kuhusu toba, usiache kufundisha toba kwamba sasa nifundishe prosperity ili nipate fedha ya kulani huduma. No, don't do that. Mungu atakupa neema hata ukiwa mwaminifu kwenye ujumbe wako. Ujumbe uliopewa ni upi? Kwa sababu kila mtu anapoitwa, kama ambavyo unaona vidole hivi vilivyo, hiki chembamba, hiki kirefu, hiki kiko kipana, Mungu amewaita watu hivyo hivyo katika huduma tano. Amewaita watu wa namna ya tofauti. So there is no need to imitate. Haina haja ya kumwiga mwingine kwa sababu anafundisha mafanikio na unaona anafanikiwa. Biblia inasema jeshi la Mungu linakuja nyakati za mwisho. Watu wataenda katika njia yao. Hear me. Kuna uamsho unakuja kwa habari ya fedha. Na unakuja kwa namna hii. Ukisoma ile Daniel anasema watakaomtumikia na kumtii, sio tu kumtumikia halafu humtii. Ukitaka hii breakthrough ya fedha, hakikisha unamtumikia na unamtii. Kwenye utii hapo kuna utakatifu, kwenye utii kuna nidhamu, kwenye utii kuna mlengo wa kwenda kwenye njia aliyokuamuru wewe uende. Watumishi wengi wa Mungu wameacha kuhubiri kile ambacho Mungu amewapa, wameacha kufundisha kile Mungu ambacho amewapa. Wanafundisha sawasawa na mahitaji na hali ambayo wanaipitia. Na wengine wameuza vipawa kwa sababu ya fedha, na wengine wameuza upako kwa sababu ya fedha, lakini wengine wameingia katika hali ya kuamua kuacha kumtafuta Mungu, kutafuta mbinu. Huduma sio mbinu, kutafuta mbinu za kupata fedha kwenye huduma zao. Mungu anawaona. Rudi kwenye mpango wa Mungu, rudi kwenye upendo wa kwanza. Fedha itakufuata tu wewe. Wewe fuata upendo wa Mungu. You just love God. Mtumikie Mungu, watu wakutane na Mungu, wasikutane na wewe. Leo watumishi wengi tunaenda tunatoka, we are very talkative, ni waongeaji sana. Tunaongea vitu vinavyowafurahisha watu, na jamii inafurahi kwamba tunahubiri mambo ya ulimwengu, tunahubiri mambo ambayo watu wanaona, oh, kumbe kufanya dhambi is comfortable, kumbe kufanya dhambi is not illegal, kumbe kuishi kama watu wa dunia ni sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu ya fedha. Maana tunawatamani hao ili to compromise gospel, tuigosh injili, iwe injili iliyogoshiwa kwa sababu ya fedha. Lakini huo sio mpango wa Mungu. I warn you as a prophet, na waonye kama nabii, rudi kwenye mpango wa Mungu. Mungu ataachilia milango ya ajabu sana. Isaya 60:11 aliyotupa mwaka wa hatua huu, anasema milango haitafungwa usiku na mchana, watu wataleta utajiri kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu. Sikiliza, ni Mungu mwenye wivu, hajabadilika. Ana wivu wa kuangalia watu ambao they are committed in this last days, watu waliojitoa asilimia zote kwamba wawini maisha ya watu yaelekee mbinguni, wasiende jehanamu. Wawini a lot of people waweze kupewa miliki za dunia hii, waweze kupewa watu kama anavyosema, niombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Mungu anataka watu ambao wana nia ya Kristo nyakati hizi za mwisho. Ana wivu wa kuwatajirisha na wivu wa kuwainua. Atafanya kwa namna yote na utajua ni Mungu. No matter Illuminati, Freemason wanafanya vitu gani, wanafanya milolongo ipi, katika kila mji wamefunga, wamekaza, mpenyo wa fedha unasumbua. Wakimwona mtu tu mwenye kipawa, satanisti wanakimbia kuhakikisha hakuna mtu anayemsupport yule mtu kwa sababu ya neema ya nuru aliyoibeba. Lakini saa imefika ambayo hatutampigia goti Nebukadneza, wala hatutapigia goti sanamu ya fedha, ila tutampigia Mungu magoti, na Mungu atajibu na Mungu atafanya. God is going to do it. Mungu atafanya kwa namna yote. I see the unusual anointing ambayo inakuja kwa watu ambao hawata compromise gospel, ambao wataendelea kufanya injili kama vile Mungu anavyotaka. Haina haja ya kuhubiri watu kwamba wawe uchi. Haina haja ya kuhubiri watu kwamba hata wakifanya dhambi ila wakileta pesa Mungu anaelewa. No, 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 no. Hatutakubaliana. Njia nyembamba ni nyembamba tu, imesonga, inahitaji moyo. Tunahitaji tu kujua ya kwamba wasio safi, chochote kilicho kichafu, hata kama watu wana fedha ila ni wachafu, tutawaambia uchafu hauruhusiwi kwenye ufalme wa Mungu. Unaona? Wengi satanisti wamepewa vyeo ndani ya makanisa kwa sababu ya fedha. Bali saa inakuja kama ambavyo Samson aliwasha, niliona Inakuja mienge ya moto, ni watumishi wa moto, wajumbe wa moto wanakuja kila eneo, watafanya. Mungu ataleta neema kwenye huduma mbalimbali. Wajumbe wa moto watakaochoma mashamba ya Wafilisti, mashamba ya Wafilisti. Unajua Ufilisti maana yake nini? Roho ya mpinga Kristo iliyomo ndani ya kanisa. Yaani kanisa limekosa sura sasa hivi ya Mungu na ya Kristo. Very sad to say that. Watu wanashindwa kuogopa, wanaogopa kuongea ukweli kwa sababu wanaogopa wenye fedha. Yupo mwenye fedha, usiogope wenye fedha. Kwenye mambo ya siasa kuna fedha pia inakuja itakaofanya hii inaitwa, inahusika na uchaguzi. Ni nini hii wanasema? Ile baraza linalohusika ni NEC au ni nini na uchaguzi. Mungu awasaidie Watanzania. Kuna mambo mengi nayaona. Yaani watu sahihi wengi wanaweza wasije kupata nafasi kwa sababu ya fedha inayokuja. Tuombe Mungu fedha inayokuja hata kwenye siasa kwa ajili ya uchaguzi 2025 ikafanya haki. Maana niliona fedha inakuja inawanyima nafasi watu wengine ambao walitakiwa wapewe nafasi ya kuwasaidia wananchi. Kuna fedha inakuja. Kuna fedha inakuja. Kuna fedha inakuja. Lakini naomba kwa ajili ya Mtanzania yote anayenisikia. Nilikuwa nimeumia siku moja, nimemwona mtoto wa umri sawa na mwingine. Walikaa pamoja. Mwingine anaongea Kiingereza, mwingine Kiswahili. Is like watoto wanaoishi nchi tofauti. Kwa ajili ya fedha leo shule zingine zinawafanya watoto wengine wawe tofauti na wengine kwenye jamii. Unaonaje nafasi yako ya fedha imekaeje? Je, machozi yako ni kama ya kwangu? Unatamani usiache haki ila Mungu akufungulie mlango wa fedha? Ndio mapenzi hayo, kwamba ile Mithali 8:21 inaenda kutimia. Mungu anapita katika mapito ya haki ili kuwarithisha mali wale wampendao. Umekuja huo wakati, I'm telling you, sikwambii uongo, utajua mimi ni nabii wa Mungu. Simama kwa unani, acha kuambia watu uongo ili upate fedha, acha kuwaibia mabosi, acha kufanya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Rudi kwenye toba, tubu, mwambie Mungu nisamee, nimeenda in a long way, kwa muda mrefu sana nimeenda kwenye njia isiyo sawa, kwenye eneo la fedha. Mungu anaenda kuleta neema ya ajabu kwenye eneo la fedha. Kuna fedha inakuja kutoka mbinguni. Kuna neema ya fedha inakuja kutoka mbinguni. Hallelujah. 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 You are blessed. Father, I pray. Neema hii na mafuta yakaje juu ya watu wanaosumbuka kwenye huduma, wanaonewa, waliopewa tanzi, waliotupiwa maajenti, wanaotoa sadaka kwao zinazoua mzunguko wa fedha na zinazowafanya wawe chini. Wengine walitamani wawe mbali Bwana. Wengine wamebeba ujumbe wa kuwafanya wengi waache dhambi, wengine wamebeba ujumbe wa kuwafanya wengi waponywe wasiende kwa waganga, lakini fedha imewakamata. Mungu, ninaomba neema ya ajabu kama ulivyonitia mafuta, in the mighty name of Jesus Christ, kwa jina lipitalo majina yote. Amen.